Kabisa.
Eh bana, tuambie kwa huko hapa leo, labda ukaribu wako na Lili ukoje?
Ukaribu wetu kwa kweli ni wa kibiashara zaidi, lakini ukiacha kibiashara, Lili ni ndugu yangu, nafahamiana naye muda mrefu sana, na alishakuja na hii idea kwamba anataka kufanya hichi kitu, na nikambariki na nikamwambia kwamba kitafanya vizuri, kwa sababu mi binafsi kiukweli sijawahi kuona spa kama hii kwa Dar es Salaam. Sijajua mikoa mingine, lakini kwa Dar es Salaam ndio spa namba 1, kwa sababu kwanza ina kila kitu ambacho kinahitajika kuwa kwenye spa, na ukiacha hivyo ni kubwa ambayo unaweza ukaingia wewe na wenzio na msije mkaonana. So ni kitu kizuri kikubwa, mimi nashauri tu watu waje kwa wingi ili waone vitu vizuri.
Wewe mara ya mwisho kuingia kwenye spa ilikuwa ni lini na wapi?
Mi I think ni kila wiki, sijui niseme.
Ipi na wakati umesema ndo ya kwanza hii?
No, kwa uzuri. Spa zipo ila kwa uzuri, ukubwa nzuri, huduma nzuri, inaweza ikawa namba 1, lakini spa ziko nyingi.
Yeah.
Yeah.
Okay, anti, kitu gani cha special ambacho pia umekiona leo kwenye spa ya Lili ambapo unaona hii ni spa ambayo pia ni so amazing yani?
Kwanza mazingira. Mazingira mazuri, masafi, nyumba kubwa ambayo mtu anaweza kaingia. Yaani nalikazania hilo kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengine hawapendi kwenda spa, mara umepishana na huyu, mara umepishana na huyu, lakini hapa kwa Lili unaona, yani sehemu ni kubwa, anaweza kaingia huyu. Kwanza mnakuja kwa appointment. Yaani vitu ni tofauti na spa nyingine ambazo wanafanya. Yes.
Hapo kwenye appointment hapo kidogo. Kwamba unafanya mawasiliano before ya kuja ama?
Of course unaweza kupiga then ndo ukaja, au unaweza ukavamia, inategemea who are you na unatakaje secret zako.
Sawa. Au wewe ni mtu ambaye ni una of course una ukubwa wako kwenye nani ya Tanzania na tumejaribu kuelezewa baadhi ya vitu hapo, product ambazo ziko pale nyingi zinatoka sana nje na watu wengi wanatumia fake.
Ndio.
Mimi nataka kujua wewe najua umetumia vitu vingi fake. Kitu gani ambacho kilikuja kugundua kwamba unatumia vitu fake? Na sasa product za ngozi.
Mi kwanza kuhusu product za ngozi, mi binafsi sio sana. Kwa hiyo hata kusema eti nishai kutumia hii na hii ni uongo. Kama unavyojua katika wasanii wenye ngozi nzuri ni namba 1. Hakuna mpinzani.
Wow.
So kabisa. Kwa hiyo nikisema nimeshahangaika kwenye product ni uongo. Ukiacha Murua sina product nyingine ambayo nishai kuhangaika nayo.
Hujawahi kutumia product fake kabisa?
Hapana.
Hujawahi?
Hapana.
Sawa, waambie Watanzania nini ambacho wakija hapa watanufaika, kwa sababu pia tumeambiwa kuna vitu vinatoka Ujerumani hapa.
Kikubwa kwanza, unajua Tanzania kuna wale watu ambao wanatamani kupata product original lakini hawapati kwa sababu ya mtu hajasafiri au hajapata mtu wa kumwagiza, lakini Lili amewarahisishia. Yaani ukija hapo unakuta kama wewe ulikuwa unapaka Lancome, is it?
Lancome, yeah.
Lancome, ukiwa unapaka yani product yoyote original kwa Lili unaipata live. So unaepusha sijui nauli za ndege, unaepusha kuhangaika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo amewasogezea karibu.
Okay, umepata nafasi ya kutumia products zake, labda pengine unawaambia vipi Watanzania kuhusiana na products za Lili?
Kutumia sijawahi, lakini mimi kama mimi najua hizo product ambazo anauza. Sio product ambazo labda Lili ameamka akazileta, hapana, zinajulikana. Kwa hiyo ni product ambazo nzuri, zina sifa na zinauzwa bei. Kwa hiyo unaona kabisa ni product ambazo zinafaa. Kwa hiyo ndio maana hata mimi sikuwa mbishi kuwa ambassador ambaye nitaendeleza ili gurudumu kuwaelezea kwamba hapa product original zinapatikana.
Okay, sawa. Leo upo kwenye grand open ya spa ya Lili, labda pengine tutegemee kupitia page yako ya Instagram ni kwenda kumsupport kwa asilimia ngapi na kuwashawishi Watanzania waje kwenye hii spa?
Kwa 100%, na ndio maana niko hapa kwenye ufunguzi kwa sababu ni mimi ambaye nilianza naye kuanzia mwanzo na kumshauri kwamba hichi kitu kikubwa na kinaweza kufanya vizuri. So kuanzia hapa mimi na yeye, yeye na mimi mpaka kuhakikisha ile gurudumu linafika. Yeah.
Kazi yako itakuwa ni nini?
Ambassador.
Kuposti au kuja kufanyiwa labda huduma?
Kila kitu.
Okay.
Yes.
Sawa. Baba Nono, tutegemee pia, maana tumeona pia kuna saluni ya kiume kule juu. Na of course pia mimi nimeshuhudia, so amazing saluni fulani ambayo pia ni nzuri na ni classic.
Yes.
Tumtegemee pia Baba Nono naye kuja kufanya usafi hapa mara kwa mara.
Of course sometimes kitu kama hichi kuna siku mnaamua tu kama family mnakuja kwa pamoja, kwa sababu ndio maana nikaongelea mazingira. Kuna mazingira huwezi kwenda na familia yako, lakini mazingira kama haya unabeba mume wako, unabeba watoto, anakuja Nono ananyoa pale, Kuki anasuka pale, mimi nafanya massage. Vyote tegemeeni kuviona, yani vyote vitakuwa, yeah.
Kibiashara una Murua ambapo una wateja wako pia.
Yes. Ndio.
Kuja kuwa kama balozi kwenye ofisi hii, huoni kama pengine unaweza kuhamisha wateja wako ambao walikuwa wanapata bidhaa zako wakaja hapa?
Hapana, mimi ni balozi wa spa.
Au ukapoteza wateja?
Mi sio balozi wa Lancome, mi sio balozi wa product yoyote ambayo inauzwa hapa. Mi ni balozi wa spa. Lili Spa. Yani ukiongelea spa ndio mimi. Mi sina spa, mi nina product. So Mi ni balozi wa spa na sio product. Yeah.
Unaenda kama balozi.
Yes.
Umejipata.
Kuna wengine nani? Au aende kwenye
Mtalitoa wapi?
Okay. Okay, hongera mashallah.
yapo mengi lakini
Huwezi kwa kawaida yangu.
Kwanza umependeza, umependeza. Okay.
nataka tuharibu sasa.
Sawa. Mimi nadhani tumemaliza.
Mnayo. Leo ni spa tu, twenzetu.
Hilo swala umeniuliza ni nzuri sana. Kwanza hapa Tanzania, nisikufichi, kuna product nyingi sana ambazo ni fake. Kwa mfano, kuna kampuni ambayo inaitwa Neutrogena, na hiyo tunafanya kazi nayo German. Nikiangalia packaging ambayo ipo hapa Tanzania na ambayo sisi ambao tunayo kule German ni packaging tofauti. Umeona? Ndio maana sisi tukaamua kwa nini watu wao wanaumia na vitu ambavyo sio original, tuwaletee vitu vizuri kutoka Ujerumani. Ya? Ndio kama vile nilivyosema, kuna ngozi, kuna baadhi ya product hapa Tanzania, ni kweli ulivyouliza na nimefurahi umeniuliza hilo swala. Wanatumia hata kwa watoto. Kuna products za watoto tu ambazo zinatakiwa zitumike kwa watoto tu. Alafu kuna product ambazo ukifikisha tu, yani inategemea lakini na umri, lakini kulingana na mimi mwenyewe na experience yangu ya huduma wa ngozi, ukianzia na at least ukianza 27, 30 kwenda juu, lazima uanze kutumia product nzuri ambazo zina anti-aging, ya na kidogo sio tu unaoga na maji tu unaondoka, hapana. Alafu sio wanawake tu, na wanaume nyinyi mnahitaji. Unaoga, unaosha, kuna ile nani ambayo inaitwa face cleanser, unaosha sura, alafu unapaka na ile na serum, alafu unapaka na cream, alafu mwisho wake huku Tanzania tunajua kali sana. Na sisi tunahitaji sana sunscreen ambao sisi tunaignore kwamba tuhitaji, tunaidharau, sihitaji, naoga tu napaka, naondoka. Hapana, ni lazima tukinge ngozi yetu na ni muhimu. Utakuta mtu anaenda kuchukua nani lotion ambao anapaka yeye, anampaka mtoto. Kwa mfano mimi, na mimi ni mama na watoto. Wakati watoto wangu walikuwa na wadogo, mpaka leo hii hawajawahi kupaka lotion ambayo mimi napaka. Kwa sababu kuna baadhi ya chemical ambazo haziruhusiwi kutumika kwa watoto. Na ukiangalia German kuna skin products za only for kids, alafu kuna product ambazo za adults. Kwa hiyo sio vizuri mkiwa mnachanganya kwa watoto, kwa wakubwa alafu mnapaka na watoto.
Sawa, kuna moja, Tanzania sisi wanaume hawapendi ya mambo ya kutekea ngozi.
Yeah.
Yaani sisi wanaume tuna, labda wewe baada ya kukaa Tanzania umeenda Ujerumani, tuambie utofauti uko wapi na labda unawashauri nini wanaume wa Kitanzania kuhusu kutumia hizi nani?
Umemwona huyu kaka ambao ni expert anaitwa Bulent ambao alikuwa anaongea. Umemwona ngozi yake? Ana miaka 40, lakini uliona ngozi yake? Yaani ana ile glow nzuri kwa sababu ana nani cream ya mchana na ya usiku, anaosha asubuhi, anaweka serum, alafu anaweka na cream during daytime, alafu anaweka na sun cream. Na vile vile jioni ni process lakini. Na vile vile jioni kabla hujaenda kulala, hata kama hujisikii kuoga tena jioni kabla hujaenda kulala, unaosha tu sura. Kuna ile cleanser, face cleanser unaosha, unaweka serum, unaweka na night cream, unaenda kulala. Ukiamka asubuhi, yani unakuta nani ngozi yako iko very smooth, na inakusababisha unakuwa you look young. Umeona? Kwa mfano, ukiangalia wanawake wengine ambao wanapaka sana makeup nyingi, waulize wakishatoa rangi nani makeup, waangalie ni mweusi eti dada, wanakuwaga humu na dark skin. Unajua kwa nini? Kwa sababu hawatumii cream ambayo inaitwa eye cream. Na ni muhimu sana yani. Tena kwa wale ambao wanatumia sana makeup, yani wanapaka makeup every day, lazima wanatumia na eye cream. Yeah, na ni muhimu. Yeah.
Sawa, sisi Tanzania tuna wasanii na tumeona watu wengi wakianzisha balozi wake wanatafuta wasanii kuwapa ubalozi.
Ndio.
Maybe you wish wasanii gani ambao unatamani wewe kufanya nao kazi kwa ajili ya kutangaza products?
Hapa Tanzania
Mbona unawafuatilia, unawapenda?
wapo wengi.
Nani ambao unatamani wewe, jamani, kimpa huyu bidhaa zangu anaweza enda akasikia naye akakutafuta.
Na pengine ngozi yake inakuvutia sababu muonekano wake tukimpa ubalozi bidhaa inaweza kufanya vizuri.
Yes, na ngozi yake laini, yes.
Na wakina dada, mimi sio tu kwa kuwa ati awe balozi wetu. Mimi kitu kingine napenda sana mwanamke ambao kwanza ni mpambanaji, alafu ana character nzuri, tabia nzuri, ya ambao kweli hata tukiamua kufanya kazi naye kweli ataleta very good impact kwa jamii. Unajua jamii ni muhimu sana, hata wakiona tukimchagua mtu afanye kazi na sisi ambao kidogo hata watu wanasema yeye kweli huyu anawafaa, sio wanasema huyu hapana bwana, huyu ni mapepe.
Nani unaishi sasa?
Hujatutajia huyu mwanadada ambao umesema.
Hii basi hiyo ni siri yangu.
Tuambie bwana.
Hii ni siri.
That's why tuko hapa kama media. Ndio maana tupo kama media.
Wapo ambao tumeweka kwenye top list.
Nani wawili labda watatu.
Yani wapo. Ya wapo. Yani wapo. Nisingependa kuwataja, sijui kama watafurahi. Yeah.
Okay.
Yeah. Hii ibaki tu, yani ikifikia wakati mtamjua tu au mtawajua.
Okay. Sawa, swala la kuafford labda unajua maisha kule ni gharama na Tanzania watu wengi kipato. Unajua shida yake labda ukawa gharama sana.
Ndio. Ndio.
Ujerumani na huku Tanzania ni sehemu mbili tofauti.
Ndio.
Hilo umezingatia nini? Umezingatiaje kwenye swala la price?
Kuhusu
Gharama.
Affordable gharama ya.
affordable. Aya. Kwa mfano hapa Tanzania tena hiyo inatakiwa tutoe kwenye akili kwamba sisi hatuwezi, tunaweza. Yaani sisi tunaweza kuliko hata wazungu. Yaani hapa Tanzania tunaweza kuliko hata ambao wako Ulaya. Ya, sio Amerika, sio German. Na sisi tunaweza hapa Tanzania. Na hapa Tanzania kuna watu ambao wana hela kuliko hata wazungu. Lakini sisi tumeweka tuna ile akili kichwani kwamba wazungu wao wanaweza, lakini sisi tunaweza. Wapo watu wenye hela hapa ambao wanaweza waka-afford. Lakini sisi the Spa by Lily tumewafikia na wale watu ambao wanaweza. Mimi siwezi afford 50,000. Ningependa 20,000. Kuna baadhi ya bidhaa ambazo tunazo ambazo kwa wale watu ambao wanasema mimi siwezi, naweza 50,000. Na product hizo zipo.